Naam, hujambo, na sasa tumerejea tena na tunaendelea zaidi na ni wasaa wa mada ya siku, na leo tunaangalia usiku wa tuzo za sinema zetu ambazo zimetolewa jana katika kategori tofauti tofauti, na baadhi ya wasanii wameweza kujinyakulia zawadi pamoja na tuzo hizo ili kutambulika kwa kazi zao ambazo wameweza kuzifanya katika ubora fulani hivi. Sasa katika kuangalia haya mambo ya tuzo na mwelekeo wa tuzo na tunafanyaje sasa kuboresha zaidi na kufika mbali, changamoto gani, tunaye Profesa Martin Muhando, mshauri wa SZIFF, rais wa jopo la majaji ambaye yeye ndo alikuwa akisimamia kazi hizi za wasanii. Vile vile naye Simon Mwakifamba, rais wa shirikisho la filamu hapa nchini. Karibuni.
Asante
Habari za asubuhi. Poleni na uchovu bwana.
bwana, tunashukuru tumeamka
Hayawi hayawi sasa jana amekuwa.
yamekuwa hasa, wala hukukosea kabisa.
Haikuwa kazi rahisi.
Haikuwa kwa kazi rahisi na tumeifanya, tunashukuru vizuri.
Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kwa miezi takriban 7 hivi mpaka jana kufikia mwisho wake, haikuwa kazi rahisi.
Saba sasa. Ndio
Na katika miezi hiyo tuliweza kupoteza baadhi ya watu wetu ambao walikuwa wakifanya kazi hizo.
ni kweli, mko masikini.
Lakini kwa ujumla wake Profesa, mpaka jana shughuli hii unaionaje?
Ndio
Tunaelekea wapi?
nadhani kwa kweli kwa shughuli ya jana tumeweka kiwango kipya, na hii kiwango sio kwa sababu ya, sio kwa hapa Tanzania peke yake. Hiki ni kiwango cha Afrika Mashariki. Hakijafanyika event ambayo imevutia ikafanya kwa mpango na ikavutia watu wengi sana kama iliyofanyika jana katika Afrika Mashariki. Tumekuwa na hizi tuzo tofauti tofauti katika Afrika Mashariki, lakini zimekuwa kwanza hazina mvuto kwa jamii kwa jumla, na afu baada ya hapo hata wakati zinafanyika bado kunakuwa na vile vitu ambavyo unasema wangeweza kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini jana kwa kweli tumeona kitu ambacho kimetupa msimamo mpya kabisa au sura mpya. Haiba ya televisheni imebadilika jana.
Ndio.
Kwa hiyo hata haiba ya ndio maana tunasema hii haiba ya sinema zetu kwa kweli jana ndio ilikuwa inaanza upya, na sasa tunajua kabisa tuko tayari kwa haiba mpya ya sinema zetu 103.
Haiba. Ndio. Sinema zetu. Na watu labda wasanii walikuwa na wasiwasi, huendekana labda mapendeleo, kutakuwa na mapendeleo fulani, patakuwa kama tuzo ambazo zinakuwa zina mashaka mashaka hivi fulani.
Ndio. Ni kweli.
Palikuwa na hiyo taswira jana.
Haikuweko kwa sababu moja, kwa sababu ile wazo tangu hapo mwanzo kwamba ili hizi tuzo ziwe za uhakika, maana hilo neno za uhakika, ukipewa tuzo hii uwe na uhakika kwamba kwa kweli nimeipata kwa sababu filamu yangu ni nzuri, sio kwa sababu Mwakifamba namfahamu au profesa kidogo namfahamu, hapana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ile kwamba jopo halikufahamika. Mimi mwenyewe nilikuwa rais wa jopo, nilikuwa najua ni wale watano ambao tuliwatangaza kwa ujumla, lakini wale 10 wengine sikuwajua.
Wala.
Wote walikuwa wamechaguliwa kwa siri. Kwa hiyo aliyekuwa anajua kama alikuwa anajua ni mimi ambaye alikuwa anajua hawa watano, wengine wote walikuwa hawajui nani ambaye amechaguliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii imetusaidia kwamba wale walikuwa wanatazama zile filamu walikuwa wanazitazama kwa uhakika kwamba siwezi kubugudhiwa, siwezi kupigiwa simu, siwezi kuulizwa, kwa sababu hawajui nani, hajui, hajulikani. Mimi nataka wangenipigia simu ningekuwa mmoja tu. Na kweli watu walikuwa bwana nasikia umo katika jopo. Nimo katika jopo, lakini usinikaribie tafadhali, kaa mbali. Usifanye kama unanijua sana kwa sababu ungetegemea mimi nikupigie. Mimi sina, hata kama ningeweza kupigia kura yangu isingesaidia katika ile jopo 15 la watu 15.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni muhimu sana katika tuzo hizi.
Sawa sawa.
Lakini la pili nadhani kwangu mimi ilikuwa ni sifa kubwa zaidi kwa Azam na vile vile kwa sinema zetu, ni lile swala la kwamba hizi zilikuwa tuzo ambazo zimekwenda mikoani. Kwa kawaida watu wa Dar es Salaam ni wajanja, kwa hiyo wakishasikia hivyo wanakimbilia sana hizi fursa.
Ndiyo.
Sasa bila kuwashtua watu wa mikoani kwamba jamani hizi fursa zipo na nyinyi pia hizi za kwenu, kidogo wanachelewa.
Ndiyo.
Ile safari nzima ya kuwafuata mikoani imewafanya watu kuona kwamba kwanza wanahitajika, wanapendwa, na vile vile hizi ni tuzo za taifa.
Ndiyo. Kuamka.
Halafu baada hapo kuipanua kabisa na kuwa na, unajua tulikuwa na hata maagent wa kuchukua filamu kutoka Kenya, kutoka Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi.
Ndiyo.
Na ikatokea kwamba yule mtu wa Burundi akawa na mahusiano mazuri na DRC Congo, kwa hiyo na yeye atuletea filamu 3 kutoka DRC Congo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumepata filamu kutoka nchi hizi 6 ambazo zinazungumza Kiswahili, na nina uhakika kabisa lile tendo hilo limesaidia sana kuifanya hili tamasha limekuwa la uhakika kama tulivyokuwa tunategemea.
Sasa nini pale ambacho tumejifunza?
Tumejifunza kwamba ni muhimu katika tasnia yetu tuwe na viwango. Hicho ndio kicho muhimu. Kwa hiyo sasa hivi ubora unapimwa moja kwa moja. Kuanzia sasa, kama wewe hutafikia ubora wa kiasi kiwango fulani, usitegemee filamu yako itakuwa na soko kabisa.
Yes.
Hiki sasa ndio kiwango. Fikia kiwango cha
Sawa.
Safari ya Gwalu ndio utapata filamu yako kwa filamu bora.
Ndio.
Kama hujafikia bwana, usituletee filamu yako kwa sababu haijafikia kiwango. Na pili, hata waigizaji sasa hivi tunajua kwamba kama hujafikia kiwango cha nani, cha Wema, usije. Kiwango tumeshakuwekea, tuna viwango mwaka ujao tutamuona Wema atakuja, atatokea, atashindanishwa na watu wengine, atakayemshinda Wema basi itakuwa yeye ndio bora.
Ndio bora.
Sasa tumefikia sehemu ya kuwa tutakuwa na viwango ambavyo na sisi wote tunavijua, sio kwamba anavijua fulani na fulani, wote wanavijua viwango hivi.
Simon Mwakifamba, rais, naona Wazanzibari wanakuja kwa kasi kweli, na wamesema pale kwamba Bongo Movie mkae tayari.
No, no. Ndio.
Kauli hizo na namna ambavyo wamesema vile na namna ambavyo wameweza kujipanga na kuweza kuambia vile, nyie mnasemaje?
Mi kwanza nianze kwa kuwapongeza Wazanzibari kwa sababu uzuri Prof yeye amekuwa kwenye SZIFF kwa muda wa miaka mingi sana, na asilimia kubwa ya filamu za SZIFF zilikuwa zinatoka bara.
Ndio. Ndio.
Sasa kama wanasema alalaye usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe.
Utalala wewe.
Sasa naona wao sasa wameshaamka. Wameshaamka. Ni hatua kubwa sana ya mafanikio kwamba upande wa pili kidogo Zanzibar pamoja kwa kuwepo tamasha kubwa, lakini wao wenyewe kama wenyewe katika swala zima la uzalishaji wa filamu ulikuwa bado uko
Alikuwa bado
Chini.
chini sana kulinganisha na huku kwetu bara.
Sawa.
Sasa kama kwa picha ya jana ile inaleta hamasa na motivation kubwa kwa vijana sasa wa Kizanzibari kuona kumbe tunaweza, lakini pia kuona kwamba kumbe fursa zipo, tatu kuonyesha vipaji walivyokuwa navyo.
kabisa.
Kwa hiyo mi niseme tu niwashukuru sana watu wa Zanzibar kwa kile walichokifanya jana, imeleta picha nzuri. Lakini niseme tu kwamba ushindani ndio uhai wa industry.
Ndio.
Ndio
Na industry yote ambayo yenye mvuto na yenye msisimko inabebwa sana na ushindani, kwamba watu wanaposhindana ndipo unapoweza kuona kwamba aha, kuna kitu hiki kipo na
Sawa sawa.
zaidi.
watu wakakifuatilia zaidi. Kwa hiyo kwa kauli waliozungumza Wazanzibari, zile ni salamu ambazo sisi tumezipokea. Tumezipokea, lakini nina uhakika kwa mwakani
Ushindani utakuwa mkubwa zaidi.
kwanza watu wengi watajitokeza. Hata wale, unajua jambo linapoanza mwanzo mgumu, kuna wengine wanakuwa na wanasubiria kwanza,
Ndio.
Tuone.
bwana hebu tuone. Na tuzo mara nyingi sana zinakuwa zina changamoto sana kwenye swala zima la judges. Kitu ambacho jana tuzo hizo zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa mno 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 mno.
Si profesa ana uzoefu bwana, uko na profesa.
Hazijaleta malalamishi, sijasikia watu.
Hapakuwa na maneno maneno maneno
No,
Kabisa.
hata pale ukumbini tu.
sijasikia kabisa.
Hakuna
Nimekaa ukumbini nimejaribu kupita kuangalia kwamba labda kuna hearsay zozote, hamna. Yaani tuzo zimesimama katika haki na majaji wamefanya kazi yao, wanastahili pongezi kubwa sana.
kubalika.
Sasa hatukusikia yale majina makubwa akina JB, wakina Rich Rich, wakina
Ndio maana nilisema kwamba unajua moja ya mafanikio ya industry ni kuwa na wigo mpana wa watu kuonyesha vipaji vyao. Wale wameonyesha vipaji vyao na walipaswa pia waonyeshe vipaji vyao na wanapaswa pia kuonyesha vipaji vyao.
Kuendelea.
Kwa hiyo naamini, ndio maana nimesema kwamba jambo linapoanza kuna watu wengi wanakuwa hebu tuangalie litakuwa.
Hawana uhakika.
Sasa mimi nadhani yale mashaka ambayo walikuwa nayo litakuwa, limekuwa jana.
Nimekuwa jana.
Na wale wengine, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa na regret kwamba ningejua na mimi ningeleta filamu yangu. Lakini hivi kwa mfano kwa tuzo ya jana, kwa mwakani wakitangaza kwamba tunataka Tuanze kupokea filamu, unadhania filamu ngapi zitapokelewa?
Nyingi sana, nyingi sana.
Filamu zitapokelewa nyingi sana.
Nyingi sana kweli,
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni mwanzo mzuri, hata wale ambao hawakupata fursa lakini na wenyewe watajipanga sasa kuona kwamba fursa ipo na mwakani watashiriki.
Kuna hili swala la documentary Profesa ameliingiza ni aghlab sana katika nani kategori nyingine katika maandalizi ya tuzo sehemu nyingine zinafanyika.
ndio kweli, ndio.
Kwa nini nyinyi mliamua kuweka documentary?
Ni muhimu kwanza kujua kwamba utengenezaji wa documentary ni usanii tofauti na utengenezaji wa hizi filamu zetu ambazo za kufurahisha.
Sawa.
Na Tanzania wengi wamekuwa wanatengeneza hizi za kufurahisha badala ya kutengeneza documentary, na zinaogopewa almost kwa sababu kitu kimoja, moja, kwanza inatakiwa ufundi maalum, lakini pia soko, hazina soko.
Sawa. Sina swali.
Sasa njia ya kuweza kuzipandisha ni kuzionyesha katika hadhara, watu wakaona mambo ambayo yanatokea katika filamu za makala.
Jamii.
Kwa mfano ile filamu inazungumzia juu ya ugonjwa wa fluoride. Ukiangalia ile roho inakuuma, kama alivyosema yule mtengenezaji kwamba kijiji kizima cha watu zaidi ya 6,000 nusu nzima imeathirika.
Wameathirika.
Bila kutaarifa ile kutoka kwa ukubwa wake na kwa uzito wake na kwa macho kuona, wewe hutaweza kuguswa. Zile ni filamu ambazo zinagusa jamii, zinazungumzia jamii, na tegemeo letu ni kwamba kwa kuzionyesha zile filamu tutawagusa Watanzania kwa kiwango kikubwa zaidi, sio tu kwa kuwafurahisha, lakini pia kwa kuwafundisha. Kwa hiyo hizi filamu za documentary kwa kweli ni muhimu.
Sawa sawa.
Sasa pia Watanzania wanaotengeneza filamu waanze kujifikiria moja kwa moja kwamba hizi ni filamu kwanza zinataka ubunifu wa hali wa juu ili mtu aitazame kwa kuvutiwa, na pili kuanza kuangalia matatizo ambayo yamo katika jamii ili tuyazungumzie kwa uzito unaotakiwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukiwa kama mshauri,
Ndio.
tunafanya nini sasa baada ya hapa?
Sasa hivi nadhani muhimu ni kuambia watu tayari tuna viwango. Mwakani tutakuwa na shindano hili hili tena. Kuanzia sasa. Mimi nimefurahi kwa mwaka huu tumepata filamu ambazo zimetengenezwa kuanzia mwezi Septemba mpaka Disemba. Kuna watu ambao waliingia kutengeneza filamu kwa ajili ya mashindano haya ya peke yake. Sasa kwa sababu sasa hivi tuna mwaka mzima mpaka miezi ngapi? Tuna miezi karibu 8
Ndiyo.
Nane.
mpaka Disemba ambao mwisho wa kupokea filamu.
Ndiyo.
Ina maana tutakuwa na filamu mpya nyingi sana. Na tukumbuke kwamba mwaka huu tumechukua filamu ambazo zilikuwa za miaka mitatu. Kwa mfano ya Gwalu imetoka mwaka 2015.
Ndiyo.
Okay, ni ina miaka mitatu. Mashindano ya mwaka ujao itakuwa ya filamu za mwaka huo. Labda tunaweza tukaongeza labda mwaka 2017, mwaka 2017 na 18.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini na uhakika kabisa itakapokuwa ya mwaka 2019 zitakuwa zinashindana za mwaka ule wa 19 peke yake. Ina maana watu tayari watakuwa wanashindana kwa mwaka ule ule, na ndio ile kwa kazi mpya.
Kwa kazi mpya na
Na hilo ndio ambalo lazima watazamaji wakae wategemee kwamba kutakuwa na kazi bora mpya kila mwaka.
kwa kuboresha zaidi.
Hilo ndio ambalo nalitegemea kubwa sana
Rais Jakaya Kikwete alizungumzia swala la kuwekeza katika masuala nani ya filamu ili walau tuwe na filamu zilizokuwa na ubora.
ya filamu. Ndio. Sawa sawa.
Hili na lenyewe mmelipokeaje kama ushauri wake? Mwakifamba.
Mimi niseme tu kwamba swala la uwekezaji ni swala la msingi sana kwenye industry ya filamu. Na hili jambo alilozungumza bwana mkubwa nilikuwa nalizungumza jana yake, kulikuwa na mjadala fulani kwenye platform moja ya WhatsApp, ukawa nalalamika, lakini nikasema kuna tofauti kati ya deal, business na project. Project is an investment. Project lazima uwekeze. Project lazima uwekeze. Na hata unapoiona Hollywood, unapoona Bollywood na Nollywood, ni investment ile. Watu wamewekeza, ndio unaweza kuona mafanikio makubwa yale, na ni investment ya muda mrefu.
Kubwa.
Kwa hiyo swala la kuwekeza katika industry hii ya film ni swala la msingi sana, na hili linategemea wote. Yani uwekezaji huu unategemea kwenye upande wa serikali, uwekezaji unategemea upande kwa wafanyabiashara, makampuni haya, uwekezaji unategemea kwa sisi wenyewe wana industry wenyewe tuna nafasi pia ya kulifanya hilo.
Kwa biashara wenyewe.
Kwa hiyo industry ili ikue, kiukweli uwekezaji ni swala la msingi sana. Kwa sababu changamoto kubwa tunazokutana nazo hasa kwenye swala zima la ubora, limezungumzwa kwamba watu tuna changamoto kwenye swala la elimu. Tunafanya kazi lakini tuna lack skills, tuna lack knowledge, tuna lack exposure, tuna lack vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia sisi na wenzetu unaweza kuona kuna tofauti kubwa sana.
Sana. Sana.
Kwa hiyo mimi ningesema nguvu kubwa ya kuwekeza katika swala zima la filamu sana lingekuwa kwenye training.
Ndiyo. Kwenye mafunzo.
Training, mafunzo.
Kabisa na mimi
Mafunzo. Vipaji tunavyo. Vipaji tunavyo, lakini kuna sehemu zingine film ni technology. Sasa kwenye technology huwezi kusema talent. Unaona? Kwenye technology ina maana yake unataka ufahamu wa uelewa wa jambo jinsi lilivyo. Sasa ukiangalia kwenye combination ya film unakuta talent iko kwa mtu mmoja tu, mwigizaji tu. Lakini sehemu zingine zote ni professional.
ni ujuzi, ni taaluma.
Zote hizo ni taaluma kabisa, ambazo zinahitaji uwekezaji wa hali ya juu, kwa sababu teknolojia inabadilika.
Taaluma. Taaluma
Leo kila siku software zina, kila siku leo kamera zina, yani vitu ni technology.
zinakuja.
Sasa ukishajua tu kwamba film za technology, uwekezaji ni swala la msingi sana. Na sisi hapo ndio penye changamoto kubwa.
Kwenye changamoto. Profesa, nataka nikuruhusu sasa kwa sababu ya majukumu yako, na nikushukuru sana kwa kufika hapa studio, kwa sababu hata jana usiku na kukwambia utakuja uje studio.
Tafadhali. Asante sana. Asante. Tumehangaika.
Uliniahidi utakuja na kushukuru sana.
Asante sana. Shukran.
Na sasa nikuruhusu labda kama una jambo la kumalizia, ili wewe nikuruhusu, sisi tuendelee na rais wa shirikisho na mshindi, walau mshindi mmoja wa tuzo zetu, useme neno moja alafu niweze kukuruhusu uendelee na majukumu yako mengine.
Ndio. Ndio. Ni kweli. La kusema mimi kwangu kwanza ni kuwapongeza Azam kwa kwamba hili ni hili ambalo tulikuwa tunalitegemea lifanyike, limefanyika kwa ubora wake.
Ndiyo. Sawa.
Hilo ndio muhimu, kwamba hongerani sana kwa kufanya kazi ambayo wengi tulikuwa tunafikiria kwamba haitafikia kiwango kile. Niseme ukweli, lakini kimefikia kiwango kile, na sasa tunachotegemea ni kwamba mtaboresha na mtasogea mbele kuifanya hii kazi ambayo inategemewa sio na taifa letu peke yake, lakini sasa ni kwa bara zima la Afrika.
Ndiyo.
Tukitegemea kazi bora mnayoifanya hapa itakuwa mfano wa kuigwa na wengine wote, kama alivyopendekeza mmoja katika wageni wetu kwamba inawezekana sasa tufikirie haya mashindano ya nominations yaanze kwenye nchi zile tofauti, tupate filamu kutoka Kenya, tupate filamu kutoka Uganda, zimekuwa nominated kutoka kule kule.
Ndiyo. Ndiyo.
Huku ndio lile shindano kubwa.
Ndiyo.
Hii ndio Hollywood. Kwanza washindani wenyewe huko, halafu tukifika hapa ndio kiwango kikubwa cha mashindano. Tukiweza kufanya hilo, kwa kweli nitafurahi sana.
Lakini ushauri mzuri.
Ni kweli sana.
Haya, mimi niseme nimruhusu profesa, na tuna mambo mengi ya kuzungumza na profesa kwa sababu ana mawazo na mengi tu ya kutuambia sisi na wasanii kwa ujumla. Lakini kutokana na wakati na majukumu aliyokuwa nayo hivi sasa, nami nipate kumeza mate kidogo, alafu nitarejea hapa studio kuendelea zaidi. Asante na tuendelee kutufuatilia. Profesa, nikuruhusu.
Asante sana. Shukrani.
Na barabara kabisa. Na sasa tunaendelea na tunaendelea zaidi mpaka hapo saa 3 kamili. Nimeweza kupata mshindi hapa wa Best Director Documentary Bora. Ameshinda tuzo mbili ya Best Director na Documentary Bora, na tuzo zake ninazo hapa katika meza, na nataka nishike mojawapo kama inavyoweza kuonekana. Ni nzito ina hadhi ya kukabidhiwa mtu ambaye ameweza kufanya vizuri kweli. Huyu anaitwa Anwari Msechu, karibu sana. Habari za asubuhi.
Nashukuru sana. Salama kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru sana kaka Mwale. Yeah.
Mashindano yenyewe unayonaje kwanza yalifanyika?
Niseme kwanza mashindano kama yanavyojulikana kwamba ni ya kwanza kufanyika, lakini utafikiri ni mashindano aidha ya tano au ya sita kwa jinsi yalivyokuwa yameandaliwa, kuanzia mchakato wake wa kuwatafuta washiriki mpaka majaji kupitia zile kazi zao mpaka jana usiku wa jana wa tuzo, ilikuwa ni ya hali ya juu kabisa.
Ndiyo.
Na ni mashindano ya kipekee kabisa kwa sababu ni mashindano ya filamu kwa njia ya television. Tumezoea festivals ambazo unaenda kwenye sehemu, mnaenda kwenye ukumbi na kuangalia baadhi ya filamu na kuzishindanisha kupitia kule, lakini haya yalikuwa yanafanyika kwenye channel Muhimu kabisa ya sinema zetu international, ya sinema zetu. Kwa hiyo ni mashindano ya hali ya juu sana na yameandaliwa katika ubora wa hali ya juu.
Usiku wenyewe ndio ulikuwa kama hivyo, kama inavyoonekana hapo katika television. Huyo na naibu waziri Juliana Shonza akizungumza mawili matatu. Hebu tumsikie kidogo anasema nini.
Rais mstaafu, na tunaomba kama ambavyo siku zote umekuwa ukisapoti masuala ya sanaa, masuala ya michezo na masuala mbalimbali katika nchi yetu, basi tukuombe usivunjike moyo wala usikate tamaa. Mchango wako ni mkubwa sana, na sisi kama wizara na Watanzania lakini na wasanii wote ambao wako mahali hapa wanatambua sana jitihada zako na mchango wako mkubwa ambao umekuwa ukiutoa kipindi ukiwa rais na ambao hata sasa umeendelea kuutoa. Baada ya kusema hayo, naomba nisizungumze maneno mengi nikawachosha, kwa sababu sisi ni wanasiasa tuna maneno mengi, lakini niseme tu kwamba nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha hadhira hii ya Watanzania, hadhira hii ya wasanii wana hamu sana ya kusikia kile ambacho umepanga kuweza kuzungumza nao. Baada ya kusema hayo, nimalize kabisa kwa kuwapongeza Azam Media kwa kuweza pia kutuletea msanii kutoka India. Naamini kabisa kwamba itakuwa ni fursa ya kipekee sasa kwa wasanii wetu kuweza kujifunza mengi kutoka kwao, kwa sababu wao wamepiga hatua kubwa sana katika sanaa hii ya filamu. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe na nimshukuru pia waziri kutoka Zanzibar kwa kuweza kushiriki pamoja na sisi. Karibu sana Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, asante.
Mheshimiwa Waziri, samahani, kumradhi kidogo wakati huu. Asante sana. Maana nilikuwa nataka na mimi nipate mkono, lakini naona itifaki imezingatiwa. Utaniwia radhi kwa hiyo. Mheshimiwa, karibu sana. Shikamoo. Za masiku. Nipo. Ngoja tuiwashe. Nataka kutabishua. Hapo nadhani imewaka sasa. Bana hawa watu wa ngoja kwanza nifanye mambo mwenyewe. Wanataka kuleta nani mambo ya teknolojia niumbue mbele ya rais wa awamu ya 4 nitamstaafu hapa.
Naona suti yako imependeza kweli, na mimi niambie fundi nani? Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar. Mheshimiwa Juliana Shonza, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo. Ndugu Tido Mhando, Mkurugenzi Mtendaji wa Azam TV. Bi Joyce Fisoro, Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania. Wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, heri ya Pasaka. Nawashukuru sana ndugu zetu wa Azam TV kwa kunialika kuja kujumuika nanyi jioni ya leo kwa ajili ya tuzo za sinema zetu. Nilipata ugumu kidogo kukubali mwaliko huu kwa kuwa leo ni sikukuu ya Pasaka, na nilikwishajipangia kula sikukuu hii na ndugu zangu kule kijijini. Hata hivyo, kutokana na kupenda na kuthamini kwangu sanaa na kutambua umuhimu wake katika ujenzi na ulezi wa taifa letu, nimekubali kukatisha ratiba yangu ya kijijini na kujiandaa jioni hii ili kujumuika nanyi. Lakini pia nawashukuru, maana mkitualika alika hivi napata outing na sisi.
Lakini natoa pongezi nyingi sana kwa Azam TV kwa kufikiria kuwepo kwa tuzo za sinema zetu na zaidi kubeba dhamana ya kuandaa shughuli hii ya aina yake na inaandaliwa kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Kama tulivyokwisha sikia, tuzo hii ni kwa ajili ya sinema zinazotumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Hongereni kwa kuchangia katika kuendeleza lugha ya Kiswahili na kuendeleza tasnia ya sinema hapa nchini. Ila jambo moja niseme tu, Kiswahili tunakivunja vunja sana. Na mimi matumaini yangu ni kwamba nyinyi katika vyombo vya habari mtatusaidia kueneza Kiswahili kilichokuwa sahihi. Wakati mwingine unaposikia dhumuni, jamani, neno madhumuni halina wingi wala umoja. Madhumuni yetu ni kufanya jambo hili. Madhumuni yangu ni kufanya hiki, sio dhumuni langu. Halafu neno lingine halina wingi ni saa. Hakuna masaa mawili, ni saa mbili, saa tatu, saa nne. Hayo ni machache tu kwa leo. Nyinyi ndio mnaosikilizwa, mnaosomwa. Mkitumia Kiswahili kilichokuwa sahihi, mnasaidia kuikuza lugha yetu. Ndugu zangu, tuzo hizi ni kichocheo kwa wacheza sinema, ni kichocheo kwa watayarishaji wa miswada, ni kichocheo kwa waongozaji wakiwemo wale wa Bongo Movie. Kitatuchochea kuboresha kazi wanazozifanya ili waweze kutoa sinema nzuri zenye viwango vya juu vya ubora. Tuzo.
Naam, rais huyu akisema tuzo hizi ni kichocheo cha kuweza kufanya kazi nzuri na zilizokuwa bora zaidi baada ya watu hao kukabidhiwa tuzo hapo jana usiku. Matangazo haya vile vile unaweza ukayasikiliza katika redio ya UFM mubashara kabisa. Na sasa tunaendelea zaidi. Niko na Anwari Msechu hapa, mshindi wa tuzo za sinema zetu katika kipengele cha Best Director na Documentary Bora. Vile vile niko na Simon Mwakifamba, rais wa shirikisho la filamu hapa nchini. Tunaendelea zaidi. Mheshimiwa Rais wa shirikisho, nini ambacho umejifunza katika ile hotuba ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na namna ambavyo wanahusia wasanii?
Naam. Kwanza niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu ni mtu wa burudani.
Ndio.
Ni mtu wa burudani na burudani anaijua kweli kweli na anaipenda sana. Lakini pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu wa entertainment, yani sisi wasanii. Na katika tawala zote zilizoshawahi kupita, lakini utawala ambao umekuwa karibu sana na wasanii ni utawala wa Kikwete. Ni mtu ambaye anaijua industry, yani iwe ya muziki, iwe ya filamu, michezo, si basket nini, ni kwamba burudani, sanaa na michezo ni mtu ambaye anaelewa. Kwa hiyo yale alikuwa anazungumza si kwamba ni maneno ambayo ameandikiwa, alikuwa anazungumza maneno ambayo anayajua, maneno ambayo yani industry ambayo anaifahamu. Kwa hiyo amezungumza vitu vya msingi, amezungumza vitu vya msingi sana ambavyo mimi kwa upande wangu nakubaliana naye kwamba ni maneno ambayo tunatakiwa tuyachukue na tuyafanyie kazi, na kama tukiyachukua na kuyafanyia kazi kuna matokeo chanya zaidi katika kauli ya rais mstaafu.
Sawa sawa.
Yeah.
Msechu, umeandika kuhusiana na nini?
Naam. Makala ambazo niliziwakilisha SZIFF ni makala zenye theme mbili. Moja ilikuwa inahusu tatizo la maji yenye madini ya fluoride ambayo yameikumba mikoa iliyopitiwa na bonde la ufa hapa Tanzania, takriban mikoa zaidi ya 7. Lakini wakati nafanya utafiti, utafiti wangu uliangukia mkoa wa Arusha. Umeathirika sana hasa kwenye kata ya Oldonyo Sambu. Sasa katika kata nzima ya Oldonyo Sambu, vijiji vyote vinavyozunguka ile kata vimeathirika sana na maji ya fluoride. Lakini kwa sababu wakati wa kufanya utafiti unatakiwa uende chini kabisa, uangalie katika hali ya chini. Kwa wakati wa research nikaona kijiji cha Lemanda kati ya vijiji vinne ambavyo viko katika kata ya Oldonyo Sambu chenyewe kimeathirika zaidi. Na kijiji kile kina watu zaidi ya 16,000, lakini nusu ya wanakijiji wanaoishi katika kijiji kile wameathirika kabisa na madini ya fluoride. Na tatizo kubwa ni maji ambao wanayatumia yana fluoride ya kiwango cha juu. Kwa hiyo wakati wa utafiti nilifanya, nikaenda kwenye serikali imejitahidi na kituo kabisa cha kutengeneza vichujio kwa ajili ya kuchuja. Kwa hiyo nikachukua yale maji nikaenda kuyapima, nikakuta yana miligramu 20 kwa lita moja. Na wakati lita moja ya maji inatakiwa iwe na miligramu 1.5 ya fluoride. Kwa hiyo unaona ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kilinistua, nikasema ninatakiwa nifanye kitu. Kwa hiyo nikatengeneza zile makala ambazo lengo lake ni kuonesha tatizo na ni jinsi gani sasa lile tatizo litatatuliwa na serikali yenyewe na watu binafsi, ili wale watu wapate maji, kwa sababu maji safi wao wanaita ni dawa.
Basi
Kwa hiyo wakipata maji safi wao wanaita ni dawa kwa sababu watayatumia na wataathirika na fluoride.
ugumu gani uliopata wakati wa kuandaa makala zako hizi?
Kama ilivyo kawaida, uandaji wa makala ni kazi ngumu sana, ni tofauti na filamu. Filamu unakuwa ukishakuwa na story, basi unaweza ukampelekea mtu akakuandikia screenplay, then baada ya kupata screenplay, ile ile screenplay ndio itakuwa ina breakdown ya kila kitu unachokihitaji, location, msanii anayehusika na kila kitu.
Una location, kutafuta location.
Lakini makala ni tofauti kwa sababu kwanza unahitaji kuwapata wahusika wenye lile wazo ambalo unataka kuwatengenezea. Alafu baada ya kuwapata basi ndo uanze kufanya nao utafiti, kwa sababu unatengeneza kitu cha ukweli, sio cha kuigiza. Kwa hiyo ugumu ambao niliopata ni kwamba nilipofika kwenye kile kijiji, kwanza wanakijiji walikataa kunipokea kwa sababu miaka zaidi ya 50 ya uhuru wana lile tatizo, na wameshakuja watafiti mbalimbali, wameshakuja waandishi mbalimbali, wameshakuja watengeneza makala mbalimbali, lakini wanaona kwamba hamna kitu kinachofanyika juu yao. Kwa hiyo waliniambia, wengine walisema hapana, tutaweza kufanya chochote, utaweza kunioji, sitaweza kushiriki kufanya hivyo. Lakini nilikuwa na uvumilivu na nikaenda taratibu na nikaonyesha dhamira yangu. Kwa hiyo baadhi ya viongozi walikubali, na wale viongozi pia waliwashawishi wale ambao wameathirika ili tuweze kufanya nao mahojiano na kuchukua picha zao na kutengeneza hiyo makala. Kwa hiyo kuna wengine walikataa kabisa, mpaka sasa hivi wamekataa kwa sababu vimetengenezwa makala nyingi za redio, za TV, za magazeti, lakini hakuna kilichofanyika.
Sawa sawa.
Lakini mimi niliwaambia kwamba nafasi, hatua moja huanzisha nyingine. Tukitengeneza hii watu wakaiona, nchi kaiona, wadau wakaiona, basi kupitia hapo ndo suluhisho inapatikana.
Inapatikana.
Kwa hiyo hicho ndio kikwazo kikubwa. Kikwazo kingine ni fund. Kwa hiyo baada ya kukosa fund nilituma maombi yangu TMF. TMF wakayapitia ule mswada, wakaona ni kitu ambacho kinaweza wakakisupport. Kwa hiyo wakasupport fund kwa ajili ya kutengeneza hizo makala ambazo tumeziandaa. Kwa hiyo hiyo ndo baadhi ya changamoto ambazo nimekutana nazo.
Sasa umepata tuzo kupitia baadhi ya dokumentari zako ambazo umezisema.
Yeah.
Unadhani umepata hamasa ya kuendelea zaidi?
Hizi tuzo zimenipa hamasa zaidi ya kuendelea, na napenda sana kutengeneza documentary. Hata baadhi ya vipindi ambavyo navifanya ni vinahusiana na makala au documentary. Kwa hiyo hizi tuzo mimi zinanipa hamasa ya kuendelea zaidi, lakini hizi tuzo kwangu ni kama mtihani kwamba Je, nimepata tuzo katika makala nilizoziandika, matatizo ambao wanakumbana nayo, je, yatakuwa solved? Yakiwa solved, hizi tuzo nitakuwa ninafurahi zaidi. Kwa sababu maana ya kupata tuzo ni kwamba majaji wamepitia, majaji zaidi ya 10, walikuwa 15, watu wameona kupitia sinema zetu zile makala zilikuwa zinachezwa mara kwa mara, lakini je, walioziona na walioshiriki watafanya chochote wale watu wa Lamanda wapate maji safi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hawa wapagazi katika hiyo story nyingine ambayo nimeandaa wapate stahiki zao ambao wanahitaji kulipwa. Kwa hiyo nikifikia wakati sasa yale matatizo yao yamekuwa solved, kwangu itakuwa nimefarijika sana.
Nimefarijika sana. Simon Mwakifamba, rais wa shirikisho la filamu, mna namna ya kukutana baada ya hapa wasanii wote kujadiliana na kuona mnafanya nini sasa?
Hilo lazima lifanyike kwa sababu tathmini iko moja kwa waandaaji wa tuzo, lakini tathmini pia ipo kwa washiriki wa tuzo, lakini tathmini ipo kwa industry kwa ujumla, kwamba kwa sababu hili limefanyika kwa maendeleo ya tasnia na sisi ni wanatasnia, kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kulijadili, na mjadala ulianza toka jana.
Sawa. Ndio.
Jana ile ile tulipokuwa zile tuzo zinaendelea nilipotoka mara moja, nilitoka nje mara moja, nikajikuta kwamba nimesema nitatoka alafu nitarudi, lakini nikajikuta nimetumia zaidi ya dakika 20 kuwasikiliza watu.
Ukafanya mjadala.
Kila mtu anakuja na idea zake, sasa bwana, hii kitu kizuri hivi. Kwa hiyo kama kiongozi unaona ile respond ya ile jambo kwa wahusika, sisi wadau, it's very positive. Kwa hiyo tathmini lazima tukae, lazima tukae tujadili, tuone nini kifanyike au maboresho gani yaweze kufanyika zaidi, na je, kwa mwakani lifanyike kwa ukubwa gani? Kwa sababu limeanza kwa ukubwa, kishindo kilichoanza ni kizito.
Ndiyo.
Unaona? Ni kizito hasa. Sasa kishindo hiki kinatakiwa sasa kisirudi nyuma.
Kishirudi hiyo.
Yaani kishindo kiwe muongezeko wa kishindo unatakiwa uwe mkubwa mwaka hadi mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo lazima tukae tujadili, lazima tukae tujadili.
Ndio.
Lakini nichukue fursa hii kama rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania kupongeza sana Azam TV kwa ubunifu mzuri wa kuanzisha sinema zetu, hizo tuzo na festival yenyewe, kwamba tulishazoea zile festival za kwenda kwenye venue, day 1, day 2, day 3, day 4, 7 imeisha.
Tuzo.
Lakini hii ya kuifanya kupitia television ni ubunifu wa hali ya juu sana ambao tumeona impact yake katika tuzo za jana kwamba ni kitu ambacho watu kwamba walikuwa wanakifuatilia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa ujumla ni iko hivyo.
Na ilileta msisimuko kweli. Jiji la Dar es Salaam jana watu wote walihamia pale Mlimani City. Ilileta msisimuko. Sasa una mpango wa kubadilisha kwenda kualika masuala ya nani sasa filamu baada ya kuona jana msisimuko?
Masuala ya filamu ninafanya pia katika upande wa DOP, Director of Photography, na nimeshafanya baadhi ya short movie, nimefanya baadhi ya tamthilia kipindi cha nyuma. Nilifanya tamthilia moja inaitwa Pembe Nne, ilichezwa sana kwenye stations. Kwa hiyo ninazifanya kwa kupitia wadau ambao either ni directors au ni screenplay. Lakini mimi kama mimi siko tayari kwenda kuandika either screenplay kwa sababu inahitaji ujuzi. Hiyo ni tasnia ambayo inahitaji, ni professional.
Nyingine.
Kwa hiyo ni tasnia nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi, ila akija mtu ambaye ana script yake, ana screenplay yake, anataka kurekodiwa, basi mimi nafanya zile.
Unafanya hiyo.
Yeah.
Kwa namna ulivyofuatilia tangu mwanzo na kwa maelezo yako, akitokea mtu yote ananyosha kidole kwamba pale nilipoona kwa kweli palikuwa pana upendeleo fulani, tuanze na Mwakifamba, utamuelewa vipi?
Nimesema moja mafanikio ya tuzo hizi ni majaji, na nimekuwa kidogo nina uzoefu, sio kadogo, nina uzoefu mkubwa tu wa industry.
Sawa. Ndio.
Toka nimeanza. Na niseme tunamshukuru Mungu pia kwa uhai alionipa, nimeshuhudia tuzo nyingi sana.
Sawa.
Toka mwaka ya tuzo ya kwanza mwaka 2000 waliandaa MultiChoice. Zikaja hizo kinala, vinala, ikaja risasi, zikaja tuzo hizo. Tuzo zote nimezishiriki kushiriki kuwepo na kuona nini kinachofanyika.
Sawa sawa.
Lakini moja ya changamoto kubwa sana katika tuzo zote nilizoziona ilikuwa swala zima la malalamiko kwenye upande wa majaji. Na zingine zilikuwa zinafanyika lakini mwaka unaofuata zinashindwa kufanyika kwa sababu kunakuwa kuna mvutano. Baada ya matokeo kunakuwa na vurumai, maneno mengi, vijembe, fulani ameonewa, mimi ndio nitakiwa iwe hivi na hivi. Lakini jana sijaliona hilo mpaka naenda kulala, nimekwenda kulala saa 9, unaona Na nimeamka asubuhi saa 11, saa 1 nimefika hapa.
Kabisa.
Lakini sijapigiwa simu kama kiongozi kwamba bwana, zile tuzo za jana haki haikutendeka. Umeona? Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo ni fanikio kubwa sana katika uandaaji wa tuzo, kwa sababu tuzo ni wakati mwingine unaumiza nafsi za watu.
Unaumiza nafsi za watu kabisa.
Unaumiza nafsi za watu kwamba bwana mimi nilikuwa hivi, kwani haijatendeka haki. Lakini utaratibu mzuri, lakini hata majaji ambao walikuwa mimi nawafahamu, nimewafahamu jana. Lakini nilikuwa siwajui.
Ulikuwa hujui?
Lakini nilivyowaona tu sikuwa na mashaka nao, kwa sababu nauelewa mmoja baada ya mwingine uwezo wake na kitaaluma na uzoefu katika industry yenyewe.
Ndio, ndio, ndio.
Ni kwamba ni watu ambao wana weledi mpana tu kwamba kile walichokifanya wamekitendea haki.
Haki.
Kwa hiyo upande wa malalamiko mpaka muda huu sijasikia, wakati tuzo zingine pale pale wakati zinaendelea zilizoanza hizi kutoka na complaint zinaanzia zinakwenda sambamba na
Zinaanzia pale pale.
Ni kweli
umeona bwana. Lakini hizi yani anapotoka tu yani jamaa ametangaza, anashuka akachukua tuzo yake pale pale
Pale pale zinatoka kwamba kundi fulani linasema hapana. Anasema hapana, wewe ilikuwa inatakiwa iwe ya huyu.
pale pale maneno yanaanza. Kwa hiyo huku tuzo zinatoka huku malalamiko nayo yanaendelea.
Malalamiko.
Lakini kwa jana mpaka muda huu nasema mimi kama kiongozi sijapata simu wala message au malalamiko kutoka kwa mtu yote kwamba majaji hawakuwa fair.
Lakini kwa jana?
Sijapata.
Tunawapongeza watu ambao waliratibu kwa kweli na kulisimamia jambo hili kwa dhati kabisa. Mpaka hivi sasa ni takriban miezi 7 hivi, na waliweza kukusanya takriban kazi 280 na kitu walizikusanya na kukaa na kuzichambua na zikapatikana kazi takriban 143 hivi. Na bado hapo zimekaa watu majaji. Unaona, sio, unaona kazi haikuwa rahisi hiyo. Kwa hivyo ama kwa hakika ni tunawapongeza.
kabisa kabisa.
Mmefanya kazi na najua mmechoka kwa kazi ya jana, lakini pongezi zetu hizi mtazipata tu. Sasa Msechu, wewe ni umemsikiliza Mwakifamba akizungumzia juu ya akitokea mtu ananyosha kidole, wewe utamuelewaje?
Naam. Kwa kuanzia labda nianze na kauli pia aliitumia Mheshimiwa Rais kwamba katika ubunifu wa hizi tuzo za kuwaficha majaji, basi na kwa upande wa marefa basi embu wafanye utaratibu kama wa kuwaficha marefari katika mpira, kwa sababu refari akishajulikana basi watu wanaanza
Mapema.
Penya.
kumfuatilia. Lakini kwenye hili la ubunifu zaidi, kwa sababu majaji wote 15 hamna hata mmoja anamjua mwenzake.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama wewe mwenye kazi huwezi kumfuata mfano Mwakifamba kwamba nasikia wewe ni jaji, sasa inakuwaje? Unaona ile inashindikana. Kwa hiyo ni ubunifu wa hali ya juu, na kusema kweli kama alivyosema Mwakifamba ni kwamba mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe sijasikia tetesi zozote kwamba huyu amepewa tuzo kwa kupendelewa au huyu amepewa kwa kuangaliwa katika jicho lingine. Na jana pia Wema naye alikaa mpaka mwisho, naye anatetemeka kwamba inakuwaje sasa, mbona naye alisema kwamba mbona kama sipati tuzo inakuwaje.
Mbona
Kwa hiyo unaonyesha ni kwa hali gani kwamba majaji
Homa ilikuwa kubwa.
Homa ilikuwa kubwa.
homa ilikuwa kubwa hakutarajia
Hakutarajia. Naona madam baada ya kuitwa pale.
ndo kidogo yeah. Kwa hiyo huu ubunifu ni mzuri na umeleta transparent na watu wameamini, na nafikiri ndio maana nilisema umeanza kama ni tuzo za tano za sita, lakini kumbe ni tuzo za kwanza. Kwa hiyo timu ilijipanga na imefanya vizuri ipasavyo.
Kabisa. Sasa nafikiri sasa hili lihamie sasa kwenye tasnia ya muziki sasa.
Yeah.
Na
Katika zile wale waandaji wa tuzo za muziki.
sasa Mwakifamba, Kuna mwenzetu mmoja wa Kenya, Baraza, alishauri kitu fulani hivi hasa kwa Tanzania kwamba mashindano haya lazima sasa yaanze kuratibiwa
Kwenye
katika
East Africa.
nchi
nchi ya East Africa, ili baadaye kama kuna tamasha sasa lije tamasha kubwa hapa, lakini tayari uko mawazo yake unayonaje?
Mimi mawazo yake ninayopokea ni mawazo mazuri. Na kwetu sisi kama Watanzania tuna advantage kubwa sana kuliko nchi zingine zozote kwenye kitu kimoja tu kikubwa, lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Kwa sababu Swahili speakers mpaka sasa hivi inasemekana wako zaidi ya milioni 150 watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tayari hilo ni soko lipo kubwa tu.
Ndio.
Na lugha yetu kwa hizi nchi zote ambazo za Afrika Mashariki na Kati wanazungumza Kiswahili, na hata kama wale ambao wazungumza Kiswahili lakini wengine wanasikia Kiswahili.
Ndio. Kiswahili.
Kwa hiyo kufanya hiki kitu maana yake sisi kama Watanzania kwetu sisi faida yake ni kubwa mno katika kuuza lugha yetu ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Na sasa hivi sisi ukilinganisha Kenya na nchi zingine zote zinazotuzunguka kwenye commercial film, sisi ndio tunaongoza.
Wow.
Ile hamasa ya kwamba unaweza ukatengeneza filamu, ukaingiza sokoni, ukasambaza, ukauza. Tanzania tunafanya vizuri kuliko Kenya, kuliko nchi zingine zozote za Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana utakuta hata wao mara nyingi wanajaribu kuingia huku, na wameanza kwa njia ya kuwachukua wa kwetu kwenda kucheza kule kwao.
Kuweza kabisa.
Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa hivi fursa zimekuwa nyingi sana za Watanzania kwenda kufanya kazi Kenya, kwa sababu ya hawa wanaozungumza Kiswahili kizuri, kinaeleweka, kimenyoka.
Kinaeleweka.
Umeona bwana. Kwa hiyo unaona ile kwamba leo wameanza kutuvuta sisi kwenda kwao kucheza series, lakini kwa mfano kwa kuwepo kwa tuzo kama hii automatically na wenyewe tayari wameshaingia, yani wako Tanzania, kwa sababu umeona pale kwamba tumefanya tuzo hizi, lakini kumekuwa na ushiriki wa nchi nyingi
Sasa. Ndio, Afrika Kati pamoja na nani.
zimekuja na wageni wetu. Moja kitu cha ufahari cha kujivunia zaidi, kila aliyekuwa anapanda pale alikuwa anajitahidi kuzungumza Kiswahili.
Ni kweli.
Mpaka Mzambia yule Kasie Kabwita alikuwa anazungumza Kiswahili, na amesema kwamba mimi kipaji changu, mimi ni Mzambia, lakini kipaji changu kimeanzia
Kiswahili. Tanzania.
Tanzania
Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na kama tutaweza kufanya huo utaratibu, hata alizungumza jamaa yule wa Rwanda kwamba kwa nini isiwe ina rotate kwamba leo hii tuzo inafanyika Tanzania, inaenda inafanyika Kenya, inakwenda inafanyika Uganda, inakwenda inafanyika, kwa sababu ya kutengeneza hamasa, lakini na kutengeneza nguvu ya Afrika Mashariki na Kati kwamba kuna industry ipo na industry iko hai na inafanya kazi na watu wanaiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ni wazo zuri na ninaliafiki kwamba ni wazo zuri kwa kweli. Yes.
Unafikiri sasa tamasha hili ama tuzo hizi sasa zimeamsha morali za wasanii katika kufanya vizuri zaidi?
Tuzo, unajua watu, labda niseme tu kwamba uwepo wa tuzo ni kitu muhimu sana kwenye tasnia ya filamu, kwa sababu tuzo ndio uhai wa industry. Kwa sababu tuzo ni ushindani, na industry yoyote yenye kuwa na ushindani kuna kuwa na ubunifu wa hali ya juu sana, kwa sababu kila mtu anajaribu kuja anafikiri, anaangalia aje kwa staili ipi ili aweze kushinda.
Ndio. Sasa.
Umeona? Lakini pia kuna swala la ubora.
Ndio.
Kwa hiyo tuzo zinapokuwepo, manake watu wanashindana. Watu wanashindana kwenye nini? Watu wanashindana kwenye creativity, maana na maana ubunifu.
Ndio.
Watu wanashindana kwenye quality. Umeona? Watu wanashindana kwenye talent.
Ndio.
Umeona? Watu wanashindana kwenye vitu vingi, sound. Umeona? Kwa hiyo kuna nafasi nyingi, kwa sababu hii industry ni industry ambayo imebeba taaluma zaidi ya 35.
kabisa.
Zaidi ya taaluma 35 zinakutana kwa ajili ya kutengeneza kitu hiki.
Ndio. Kimoja.
Na ndio industry pekee ambayo ina sifa hiyo kwamba ni industry ambayo au ni product ambayo ni product moja lakini imebebwa na wataalamu tofauti tofauti zaidi ya 35.
Tofauti tofauti.
Kitu ambacho ukiangalia hata kwenye soka, mpira pamoja kwamba na umaarufu wake wote mkubwa duniani, lakini haujafikia taaluma ya watu kama kwenye film.
Mtengenezaji wa filamu.
Film imebeba wanataaluma.
Kwa sababu pale unakuta msanifu ama mahiri wa lugha, unakuta mwandishi wa script tu, mpiga picha huyu ni pia
Yes. Wako watu wengi, yani wako watu wengi.
Wako watu wengi sana.
yeah.
Watu wako wengi sana ambao wanaibeba tasnia ya filamu. Kwa hiyo, lakini kingine kikubwa, tunawezaje kujipima kwamba tunakuwa?
Ya filamu. Ndio. Sawa.
Nini kipimo chetu sisi katika kufanya kazi zetu za filamu? Tuzo ni kipimo.
Tuzo.
Tuzo ni kipimo.
Tuzo ni kipimo.
Kwa hiyo tuzo ni sawa na mwanafunzi ambaye yuko darasani anasoma, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini mwanafunzi huyu kama hafanyi mtihani, inakuwa ngumu sana kujua uwezo wake katika kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Anakisoma,
Kwa hiyo sisi kwa kuwepo wa tuzo ni sehemu moja hapa kujipima kwamba je, katika hiki tunachokifanya kwa sasa hivi au kwa mwaka huu tumekwenda juu ama
Ama
Tumeshuka.
tumeshuka chini. Kwa hiyo kuwepo wa tuzo ni jambo la msingi sana, na tuzo ni uhai wa industry kwa sababu ya ushindani, na ushindani una engo nyingi.
engo nyingi
Lakini pia ni platform ya promotion ya kujitangaza, kwamba mtu kwa mfano leo Msechu hapa tayari ameshajibrand.
ya kujitangaza zaidi. Msechu.
Mimi hata mimi ameshajibrand hasa kwenye upande wa documentary, kwamba kwa sababu documentary zake zote alizoziwasilisha na tuzo alizozipata zinaonyesha kabisa uwezo kwamba huyu jamaa kwenye engo ya documentary mwenyewe.
Kumbe. Huyu ndo mwenyewe.
Leo tumezungumza changamoto ya watu wa Arumeru, wilaya ya Arumeru, kuhusiana na issue ya fluoride.
Ndio.
Lakini mtu ameiona, mimi mwenyewe niliona tu, sijaona ile na niliona tu ile kitangazo cha yule mtoto, lakini nilikiona kwa muda mchache, lakini kilinigusa sana. Kwa hiyo kesho mtu mwingine anaweza bwana, au taasisi au shirika au NGO inaweza ikawa inasema bwana, tunataka tuzungumze labda documentary ya fistula.
Bwana huyu ndo anaweza kufanya kazi na sisi.
Bwana, yule jamaa anaweza akatusaidia, tayari huyo ameshaji brand, yani tayari, yani tuzo zimeshampromote.
Akatusaidia kabisa.
Kwa hiyo tuzo ni kitu cha msingi sana katika industry kwa jumla.
Na muda wetu basi umetutupa mkono. Tunamalizia hivi, labda kama una mawili matatu Msechu, tuweze kuzishika tuzo zetu hizi ambazo
Ya mimi la kuongezea, nimeongelea masuala ya upande wa fluoride, lakini tuzo ambazo nimezipata ni kwenye upande wa wapagazi au porters ambao wanaopandisha wageni mlima Kilimanjaro. Wale porters wako zaidi ya 30,000.
ndio
Na GN ya serikali ya mwaka 2008, GN namba 228 inasema kwamba porters wanatakiwa walipwe dola 10, wanatakiwa walipwe dola 10 na wapishi dola 15 na wale waongoza wageni au guides walipwe dola 20. Lakini mpaka ninavyoongea mpaka sasa hivi makampuni wakala wa utalii wako zaidi ya 400, lakini unaweza kukuta labda 10, makampuni 10 ndio wanalipa hiyo dola.
wengine walipo bei gani?
Wengine wanalipwa mpaka 8,000, 10,000 na wanalipwa kwa hela ya Tanzania, lakini GN inasema ilipo kwa dola.
Ndio kilio.
Kwa hiyo wanateseka sana wale wapagazi. Kwa hiyo maana ya kutengeneza hii makala ni kwamba ni jinsi gani basi wadau na serikali iwaangalie na iwarasmishe hawa magaidi pamoja na pota ili wapate stahiki zao sahihi na waweze kuijenga nchi. Na tunajua kabisa kwamba zaidi ya kwenye utalii fedha nyingi za kigeni zinapitia kwenye sekta hii ya utalii. Kwa hiyo hawa wakiboreshwa na huduma zikiboreshwa, wageni watakuja na watafurahi, na hawa pia wataishi katika maisha ambayo ni sahihi. Hicho pia ndo kilio changu kwamba kwa nini niliandaa hii makala ya malipo duni kwa wapagazi mlima Kilimanjaro.
Haya, malipo duni kwa wapagazi. Na mlima wetu wa Kilimanjaro ni mlima mkubwa sana kwa Afrika. Kwa hivyo naamini serikali itasikiliza kilio cha hao wapagazi na kuangalia kwa namna gani wanaweza wakaboreshewa maisha yao ili waweze kujivunia kwamba tuna mlima na tunafaidi mlima wetu, basi tujisikie raha na rasilimali hizo ambazo na rais anapiga kelele kwamba lazima Watanzania wanufaike na rasilimali ambazo zinapatikana hapa nchini. Mkuu wa wilaya Anna Mghwira anakusikiliza hivi sasa na anatutizama hivi sasa, naamini atachukua haya na mkuu wa mkoa Anna Mghwira atachukua haya na kuyafanyia kazi.
Mkuu wa mkoa.
Mimi kwa nukta hii niseme sina la ziada. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha Morning Trumpet, na tumefungua matangazo haya tangu saa 1 mpaka hivi sasa. Hadi wakati mwingine tena, Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha kabisa. Mimi ni Jamal Hashim na sasa nafurahia na mimi hizi tuzo, mwenzangu kashinda, basi tunafurahi.
We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma.